Ea ea watunguya sradarada uko fiti? Shukuru God manze. Hapa hivi tumekam with yet another episode. Welcome back to the Buzz Podcast. Kumbuka kusubscribe. The fuck sijavaa hizi stuff.
Anzisha.
Nimeona naona clear. Take two, take two, take two.
Oh shit.
Ea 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 watunguya sradarada uko fiti? Shukuru God manze. Tuko hapa hivi with yet another episode. Na kama venye mnacheki leo tumekaa mna two that gender rule. Tuko hapa hivi tuko na warembo fulani hapa hivi, acha kila msee ajiintroduce. Mimi ndio prof.
Definitely mko na mwami hapa hivi.
Susanna, of course.
Gloria.
Ah, kibichi.
Bana, welcome back to this episode. Na bado tuko Hidden Treasure, lakini hatujajificha sana saa hii, labda mnaweza kuwa mnaona maskan ni familia kiasi kama muoni, pitia Hidden Treasure. Alafu kaa unavyocheki bado tunawaambia hizi futuristic sunglasses, angalia hapo Jumia, kuna link hapo hivyo kwa description. Kaa rada manzi, hapa hivi tumekaa kuwaletea The Buzz Podcast another episode.
Amani is the era.
Unatuambia tukae rada na wewe ukae rada.
Tuko rada, tuko rada.
Na uko rada. Sasa umekuwaje wadau manze?
Thank you.
Tuko on za masiku zote.
Nyi mko aje kwanza the crew?
Mko on nyinyi?
Nyi mko on pia?
Vibaya sana.
Mimi niko fiti, mimi nimekuwa fiti.
Yeah, niko fiti pia. I'm seeing leo tuko na new faces nini nini, which is nice.
Exactly.
Si new, ni venye hamjatuzoea.
Ni wewe hatujazoea.
Ni venye.
Tumetoka behind the scenes.
Yeah.
By the way
Je, wazoezoe kidogo.
Look for us.
kuna msee alinipea story. Nasikia siku ya mwisho. Si siku ya mwisho ukidedi. Sasa umesha dedi hivi. Nasikia unakaribishwa mbinguni.
Kwani ameikuwa na near death experience?
Azini kali yotea. Sijui alinipea tu ka story.
Ah, wale wasi wanajuanga.
Niko na
Ati kuna kirungu mbinguni yenye ikiwekwa kwa kando ya dunia inakaa hivi. Unaona? Kauli si nikukupiga cheki huyu jamaa kwani
Kazi yake mbinguni, mbona unapigwa mbinguni? Si hiyo side nyingine ama huko kuna sherehe.
I know.
Kuna hiyo meme fulani msee anaenda kupanda alafu anaangalia doba yake imechezwa huko hell.
sasa umekula tamasha.
Anasikia kurudi.
In the places.
Yeah, we don't even ongelea my song.
Eh?
Oh,
Ah, it's your song.
Yeah.
Hebu nikuulize.
but still
Nikuulize saizi tukienda mbinguni, like mbinguni ni venye tunaambiwangwa venye watu wanaimba, watu wanakunywa maziwa.
Na asali.
Ucheki hell manze, tamasha ile imewashwa huko. Ni
It reminds me of a song. Ni ile song fulani ya Mzee Tupatupa.
Cardinal.
Sijui kama you guys know that song ya Mzee Tupatupa?
Kardinali.
Like alikuwa hapo hivyo on like the campaign season.
Yeah.
Sasa akaenda hell, akaona mazee hell kuna mapati nini nini, wasee wanajinice. Akienda mbinguni ni just I kneeling, bending, kneeling, bending.
Kuimba kuna always.
Eh?
Kneeling.
Bowing, I mean.
Kneeling, bending, hey.
Bowing.
Mbinguni kwani ni kuzuri.
Bowing. Kubow down, worshiping.
Hey.
As in saa akaona it's some like ni boring kiasi nini. Okay, but of course hell inakaa kubamba.
Hell inakaa kubamba.
Of course, juu it is the bad side.
Hell inakaa kubamba.
Na
See,
Of course.
Because hadi Raila alikuwa anasema if you go to
moto and all that.
Like ni kumoto.
heaven you don't have to worry about it. But if you go to hell your friends will be there. So
Z, how sure are you that your friends will be there?
Nani amekwambia
ai ai
Watu repent
tutakuwa huko?
hey, hey, mimi najua my friends.
usiku.
Ai hey.
Watu repent.
Watu repent. Unajua hiyo masaa yenye you are not together.
Amko pamoja.
Yeye ana
But most of the time tunakuanga pamoja. I know hao watu wakienda heaven.
Ama trumpet ikipigwa. What?
Maybe kila mtu mesi nini Mungu aseme you guys msijaribu tena. Ingieni wote.
Like ilikuwa jokes. Ati poleni. Ilikuwa jokes kujeni.
Unajua kwanza Mungu wetu ni Mungu wa kusamehe. Nasikia inakuanga hivyo. So mimi nategeanga tu, nategeanga near death.
Nasemanga hiyo.
Anipige magoti ingine noma sana. 30 minutes tu. Baba, baba.
Lili. I know.
Ati sasa alikuwa anasema ati pesa ukiomba ati baba yetu aliye mbinguni una specify.
Ni mgani?
Yeah, inafaa specify definitely.
Kuna wenye wako na watatu mbinguni. So
Ah.
Kuna nyako na watatu.
Yeah, if you know, you know.
Si usikie hata demu yangu. Demu yangu bana, siku baba alikufa. Alianza kulia. Kamuuliza nini, ati anataka kwenda mbinguni. Unajua kwa nini? Alisikia kuna wababa.
Ah. Wa huyo dem alikuwa na kucheza na wababa. Juu mbona ailete tu? Hiyo ni test yake.
Si ndio pengine.
ndio maana wako na wewe.
Pengine mimi ni third wheel.
Ama ni mbaba.
Ama wewe ni mbabu.
Who knows?
Before we deviate sana, like what do you guys think like happens when someone dies?
Ukikufa kitu ya kwanza.
Achana na side yetu. Si side yetu. Side maybe yake. Okay, maybe ukisema okay, mimi ni msesa nisha dedi. What usually happens after I've died?
See, your soul goes to heaven.
Ah?
Hakuna. Ni mwili tu, hakuna story na soul. Si umelala tu ka usingizi.
Okay, si wanasemanga soul inatoka, like wewe unabaki mwili
Yes, yeah.
Hata na wanasemanga, what do you think?
ishi. Me, I think hivyo venye wanasema.
Actually, she's right.
Yeah.
Your soul goes to heaven. Unajua unakuwa na spare mbili.
Wewe unabaki,
Na kama ulikuwa uende hell, unaenda kudu nini heaven?
Like
Kufanya nini heaven? Kuonjeshwa alafu inaambiwa ah.
sikia. Okay, rumors say that soul yako kama si pure ama si clean, sijui itakuwa ina hang hapa hivi. Like unaona hizo ghost, unasikia sijui kuna ghost au ni hizo soul hazijaienda heaven. Like they are just
So zenye zilikuwa zina hang around.
Halloween iliisha.
yeah.
Ah, oh, acha nikwambie, yeye anajua nusu. Unaenda
Sawa, leta full story, leta full
Tumalizie bana.
Have I heard that ati sijui ya rungu nini?
story.
ni kama ya huyu exactly, but si exactly si kenye unajua uko na spare mbili ya body.
Mbinguni kuna rungu ya kazi gani?
So lakini uko na soul moja.
Hakuna spare.
Unacheki?
Hakuna spare.
Hakuna spare.
So usikie story ni yenu ama ni yangu.
By the way, uko na spare mbinguni.
Uko na spare mbili ya body. So
Tukisha resurrect, tukishakujiwa ndio tutakuwa mwili mpya.
Hiyo ngoja. Hapana, hiyo mwili iko mpya inakungoja.
Tulie.
exactly.
Hiyo ni soul yako, unaona soul yako
Tukishapelekwa wote. Sasa imagine.
Sasa hakuna kwenda gym nini nini juu tutakuwa mwili mpya.
ikitoka, si ndio?
Bana. Mwendelee tu kupiga mamoshi.
Uko na mwili mbili.
Wewe unafikiria hiyo vita?
Hii na ingine.
Nafikiria hiyo vita yenye nilikuwa nawaambia inapigwa.
Mm.
Hiyo mwili mwingine ndio unapigwa nayo.
Ai.
Sasa
Eh.
Okay, ukidedi.
ukidedi upewe mwili mpya alafu nikaekae like 2 years tena ni dedi. Wewe ni wote utakuwa ushazeeka. Like lazima tungojeane.
Fanya mwili pamoja.
Lazima tungojeane.
Wanasema hakuna kuzeeka mbinguni. Ni kusema tu let there be. Let there be McLaren.
Hakuna.
Ah.
Yeah, but the like unajua ni from the Bible inasemanga after saa tumechukuliwa everything ni eternal.
Just me.
Sasa kama umeenda hell, umeenda hell for the rest of your life, as in you won't die. Na pia ukienda heaven ni hivyo, no dying, unaona. So like we die once. So like if unachomwa na moto, like unachomwa na moto the rest of your life.
Ati kidogo kidogo.
Yeah, as in haudedi. It's like unasikia uchungu.
Una feel the pain all through.
Yeah. Ndio maana hadi mimi sometimes na feeling death is a reward.
Hmm?
Yeah.
Yeah, from all the nini of the world.
Yeah, like imagine you're feeling so much pain alafu ukufi.
Yeah.
So hivyo ndio iko. Sasa ukienda hell ni eternal torture, like lakini ukienda mbinguni eternal life na kina.
Na maziwa na asali.
Lakini mi niko na some different perspective. Like we either create our hell or our heaven here on earth. 'Cause mi naiangalianga kama sisi, like sisi si whatever we see, like we are spiritual beings having a human experience. Sasa hii human experience ndio utadetermine how good it will be ama how bad it will be. Kuna wase wana live heaven on earth. True or false?
Yeah.
Na kuna wase wana live hell on earth.
Mm. Hell on earth, yeah.
Ukiangalia hivyo, hivyo ndio mimi nasema.
In short kuna watu wenye ni comrades, kuna watu wenye ni comrades na wenye si comrades.
Uko gani?
Una live hell on earth.
Wacha tuseme ukweli, tudanganyane kidogo.
Na si kuna wenye wanaishi both.
Kuna wenye labda wako both. Lakini ukiweza fika heaven upate ex wako mwenye alikuanga toxic ako huko.
Si tuko na mwili mpya hadi akili ama
Oh, sasa si ex tena, like
ata change maybe.
Ukifika mbinguni hata hutakuwa unajua mtu.
Tunafanana wote.
Hautakuwa hata kama mlikuwa marafiki aje, hautakuwa unajua
hakuna bestie bestie.
Hakuna.
hakuna. Hata your family may ati she was my sister, hakuna.
Kazi ni kuinama na niko na masaa ya kuwa rafiki aje.
Okay, so like unaona nini, but there's a point yenye Jiji ulisema that tutakuwa tunapewa a new body, si ndio? So like nini hiyo time sema mtu mwenye alikufa huko 100 BC. So bado saizi tu anangoja tu kila mtu adedi ndio tupewe mwili.
Tungoja
Kina Isaac Newton.
Mazi Isaac Newton na Mehmedi tu wanangoja tu, yani ama what happens?
na kama ako hell, mbona mna conclude?
Huh? No, si hell tutaenda later, tutaenda wote hell heaven at once.
So tuko wapi sahii? Ukidedi tunakaa wapi tukingoja?
Then tutaenda later.
Yeah, like ndio maana nilikuwa nauliza like what really
Nika kupitia heaven kuangalia earth.
Tutaenda.
happens.
Uta Tutaenda.
No, as in like tutaenda heaven na hell at the same time.
Mnaingia
Tutaenda heaven lakini
Yeah.
Trumpet, when the trumpet is sounded, like in a Christian perspective, so nini, okay, sasa kutakuwa na judgment day, so unaona?
utaenda hell.
So judgment day ikifika, ndo tutaambiwa we Noah mazee, kuna mse fulani ulimnyima mandazi ukiwa mtoi, we kuja.
Haya, hata hiyo itakuwa kesi ya kunipeleka hell kweli.
Hiyo si dhambi. Mandazi ni ya nani?
Man.
Ai, ni ya nani?
Unaambiwa makosa zako, wewe ulikuwa mlevi.
Nasikia kuna bonge la screen.
Yeah,
Yeah.
Ya Angel Gabriel ako na nini tu mouse.
Okay. You remember?
Wana play nini vitu tulikuwa ukifanya ukiwa earth. Asa okay, but then there's a time I saw if wanasema that kutakuwa na, okay, no, of course ni rumors. Okay, let's say it's true. Kuna hiyo like screen fulani big, some what inch nini nini. Sasa wanacheza sinema ya Noah. Let's say ilikuwa nafanyanga dhambi na wewe alafu ni repent. Part yangu itakuwa deleted or display yako peke yako ama wataonyesha bado ya sisi wote.
Wanakuweka blur. Unajua there was a person.
Kulikuwa na mtu hapa.
Katikati huyu aliokoka.
Huyo aliokoka, so
Yeah.
Na sasa kwani kutakuwa na time mob aje? Sasa tuna watch movie ya kila msee moja moja.
So
Alafu unajua kuna wasee wako na madhambi like
Itachukua time off.
itakuwa some
no, lakini
Lakini mi na feel dhambi zako unamalizi. Unaona ukidedi leo, wewe tu unafika unamaliziwa zako.
lazima tuone you are a bad person.
Alafu
Hapana. Sasa
sisi wote tuko hapo tuna watch.
Na plus kama ni kuiba, sisi sote ni human beings. Anasema sana alikuwa naiba, hakuna haja tuone hadi mwisho. Next. Tunajua.
we know, we know,
Yeah.
Ngori.
we know. Okay.
Unaingia hivi unaulizwa ushaiba?
Ai, wait, unauliza ama wanajua?
Hapana.
They should know.
Wanajua. Of course utakuwa
Wanafinya screen, unaona?
Oh, huyu nani?
Umerushwa.
Huyu
Una
mnaona naiba next.
si ni wewe.
Yeah.
But itachukua time refu kama line ya Super Metro inakuanga refu hivyo.
si ndio nawaambia ukidedi maliziwa kama ni bas.
Immediately. Asa like unaenda
Alafu hiyo masaa ikifika mnaamka wakwenda wanaenda.
Sasa imagine wewe uanze kuchomeka alafu tukufe like 10 years later.
sahi
Hata bado unachomeka.
si hata 10 years. Unajua ndio like maybe kila mtu duniani akufe ndio ama rapture itakuja after kuna watu watakuwa alive.
Hii
Wewe huoni hiyo story itakuwa boring sana.
Hiyo trumpet nani anapigiwa? Lazima kuwe na watu wako live ama
Hatuwezi dedi sisi wote once.
Okay. No, hatuwezi. Hitler alijaribu lakini he didn't manage.
tunaweza tukiamua hapa.
Hitler. Respect.
Na what do you think about hiyo msee bana?
Long live.
Hitler.
Hiyo msee alikuwa mbaya venye wasee wanasema.
Hey, ali-eliminate Jews.
No, he didn't manage to eliminate all the Jews.
But he was on a venture to eliminate them.
Yeah. I feel like angejaribu more kiasi, angeachieve his dream.
Alikuwa na madadi madem.
Kwani juice ni juice?
They got the Jews.
Juu ni juu.
Wacha na madem, children.
Eh.
Children, like ulikuwa unapelekwa kwa shower chambers. Hebu endeni tumtafute hiyo story ya Holocaust.
Hiyo story hata mimi nataka nitafute.
It was bad, it was bad.
Sijaiona fiti.
Like, okay, hakuna video. I'm not sure kama kuna video, but of course hizo stories zimekuwa, yeah, hizo stories zimekuwa told online, kuna zimekuwa written nini nini.
Ni wao ndio wanatushow.
The Holocaust was bad. Tena yeah, kuna hiyo ya showers. Kwa hivyo mnaenda hapo hivyo mnapelekwa kwa shower chambers, mnaambiwa mnaenda kuoga nini nini, kumbe ni some gas mnareleasiwa ama some toxic waters. Kuna yenye mnashutiwa tu like mass shooting nini nini. Yeah, kuna yenye mlikuwa mnakuwa buried alive.
Oh, shachoka.
Una kompe.
East Africa iko na dictatorship mob. Juu huyo Samia, huyo madhe anakazia wasee.
Cheki.
Sasa najisikianga sana na hata ni fourth wife.
Hey.
Ni fourth wife.
Fourth wife.
Kwani hamjui hiyo?
Ah, sikuwa
Umetuletea za ndani.
What happened to women?
za ndani shehe. Tuko na Kasipul in the building.
So
Hebu tueleze, tell us more.
Deep state.
fourth wife.
Alafu uliona burial ya nani?
Sijui ni fourth ama ni third, but si ye first wife.
Sie first.
Si ye.
Na hata alikuwa president kibahati. Watu walikuwa wanasema by the way pia Kenya tungepata a female president in case things could have gone differently in 2022.
By the way,
Kwa hivyo ni simama.
Yeah.
anaitwa nani?
Mother.
Simama usikie.
Exactly.
Kuna wasee wajuangi
That's like
Ingekuwa
difference ya Martha Karua, Charity Ngilu na yule mwingine mwenye alidedi,
na
Mwa.
Wangari Maathai.
Wangari Maathai.
Wangari alikuwa.
Kitambo.
Ingekuwa polite sana. Sasa tungekuwa tuna madhe tu.
Mam, tunasikia kwenda TZ.
Eh.
But unajua though, okay.
Usikii maisha ingekuwa mzuri kuliko huyu mwanaume wenu.
Like nini, umeniremind a conversation that we had. I think hadi ulikuwa when someone said that Kenya missed a chance ya kukuwa na female president, si ndio?
Ndio. Bado jamii.
But unajua there's a time when we had two females running for presidency, you didn't elect them.
Bado haijamisi.
Wapi? Sikumbuki.
Sasa
The male stole for the females.
Ulikuwa mdogo hiyo time. Ulikuwa
The male stone.
Mi najua hivyo. The male waliiba.
male, they stole. Unajua hadi wako top 3.
Mi unitoi hapo, waliiba.
Did they?
Na ndio maana wakuwa top 3. Waliiba sana, waliiba sana.
Alikuwa namba mwisho actually.
Ah, hapana.
Hapo hadi top 3.
Waliiba sana kabisa.
Kwanza kabla tuendelee, mko na vote, mmeregister?
Yeah.
Wacha nikwambie, lakini msinipige. Unaona hata usijisumbue kuchukua kura.
Ah, hapa
Oya.
Enda home.
tunamalizia show hapa, wewe utaenda home.
Oya wewe.
Cut, cut.
Eh, wewe utaishia home.
Hapana, mi nawaambia lakini mi na vote.
Umechukua vote.
Niko nayo.
Eh?
Lakini mbona uko against it?
Lakini kuvote ni formality. You all know.
It's already decided.
We don't know, tell us.
Mnajua. Hata nyinyi mnajua.
Give us the tea.
Sijui.
Inakaa you have the kettle.
Yeah, manze, huyu ako na vitu za ndani.
Bana, hebu tueleze.
Deep state, wacha deep state iwaambie.
Tushow, chapie.
Nyinyi wote mnajua, hata mkikataaje, kuvote Kenya ni formality, especially for president.
Takuwa nahesabu hizo votes. Si vote tu.
Yeah. Yeah.
Mtahesabu?
There's a country sijui ni Cameroon ama which country yenye Gen Z walikuwa na hesabu na clerks hapo hivyo una one, weka
Yeah, walikuwa wanahesabu. Yeah. Akihesabu 1, 2. Hiyo ndio
Na
hivyo hivyo.
inabamba.
Lakini unajua pia yeah?
running president alishinda. The current president wa Cameroon alishinda.
Alichujwa.
Sikufuatilia kabisa, but it was just
I think
Can you imagine huyo jamaa alituma statue bana kwa campaign.
interesting hiyo part ya kuhesabu na kumaliza.
Statue.
Like statue yake like
Like he was so old.
he was so old that he couldn't get out to campaign.
Yeah.
So alikuwa na zile mavitu ziongezewa miguu. Sasa zimevalishwa kinguo kinakaa.
Sasa nataka presidency bado.
yeah. Sidi kama huyo jirani yetu huyo.
That old.
Si Museveni bado ni president?
Kwanza Africa tuko pabaya.
Like mapresidents wengi wana cling to power sana.
Africa we are at a bad place.
Hadi unaona mtu kama Museveni, like Mugabe before he died alikuwa so old. There's this president wa Nigeria pia sijui ni nani, like ni mzee,
Very old. Nasikia hizo is older
Obasanjo.
ni mzee,
than
Wanaume, I tell ni
like
No, I feel wanaona.
men. Mbona mnakatalia kwa hiyo kiti? Tokeni,
I feel
Hapana.
watoke.
wanaona.
Watu wanasemanga ati sijui with age comes wisdom.
Jieke.
Yes, but pia wasee wajinga uzeeka. Si ati to take elections.
Ayayaya.
Yeah.
Mi najua kura zishavotiwa Kenya.
Even
not really.
Ask
Ah, we bana, ni
Not really.
me how.
next year, tulia.
This time round, like
next year but one.
Ah,
then watastand your chance.
allegedly.
Unajua, yeah, allegedly.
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 Unajua si wana hapo hivyo ni nini, you know, Polado
Everything allegedly. Na speaking of karma.
happy ending.
Kuna bibi na bwana.
like kama ni video.
Susikie.
Yeah,
Happy ending.
Speaking of karma, unaamini hiyo kitu ina exist?
hadi sasa hivi bwana itakuwa na bwana pia kama ni mwanaume.
Karma ina exist?
Karma is real.
Yeah.
Hiyo kitu hai exist.
Ina exist.
Ina exist.
Nyinyi mnajiwekea tu ma story mingi.
Ina exist.
Aende ku.